Atoe salamu peke yake tu, ambaye mwalimu huyu anaitwa Ex-Pastor Ibrahimu, aliyekuwa mchungaji mkubwa sana kanisa lake kubwa upande wa Ukunda. Amehangaisha wahadhiri wa Kiislamu kwa miaka mingi, lakini Mungu ampatia taufiki, akasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Leo anatangaza Uislamu katika nchi ya Zambia. Yaani ni Mkenya kuzaliwa, lakini sasa hivi yeye ni mwananchi kadhalika wa kutoka nchi ya Zambia, lakini mzaliwa wa Kenya. Yaani nimeshangaa pasta anaomba, anafunga macho alafu anainua mkono mmoja juu kama traffic. Sasa ukifunga macho alafu ibiwe simu na teja hapa, utalalamikia Uislamu kweli? Usifunge macho ukiomba pasta siku nyingine. Mwenyekiti mwenza namuona hapa, hiyo ni message. Ukifunga macho utaibiwa simu jamani. Na unafungua macho kama vile Bwana Yesu. Haya, kwa hivyo nafasi hii nampatia Ex-Pastor Ibrahim, toa salamu tu, iko on.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi.
Mgeni wetu huo, na amekuwa kwa muda sana, 9 good years Zambia. Ameingia kule harakati ya dawa iko chini, lakini kazi aliyoifanya kabla ya kumaliza adhara, tutampatia nafasi ya kujieleza, atueleze vipi dawa katika nchi kama ile. Mwalimu wa pili ni director wa dawa Mombasa, anaitwa Muhammad Khamis Saidi kutoka Barsheba Kisauni, msikiti wa Amani ndio msikiti wake. Huyu ndio coordinator wa dawa Mombasa County, Muhammad Saidi, salamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu na wasalimu kwa salamu za Yesu katika Luka 10:5, Yesu alipofika katikati ya watu akawaambia, amani iwe, amani iwe kwenu, yani assalamu alaikum. Asante.
Naam, coordinator huyo wa dawa Mombasa County Muhammad Said Khamisi. Mwalimu wa tatu Ostadhi Omari anayewakilisha dawa program upande wa Shimoni Kwale County, iko mikononi mwake na baadhi ya walimu wengine kutoka sehemu kama zile. Nafasi ni ya kwako kwa ajili ya salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, waliobaki tutawajulisha wakianza kuingia moja baada ya mwingine. Mwenyekiti mimi ambaye nimeshikilia kwa muda Isaac Sasaka kutoka kaunti ya Nairobi, mwanaharakati pande ya Nairobi, lakini sehemu za dawa so ni kaunti tatu: Kitui County, Makueni County na Machakos County, kwa maana huko ndio nyumbani kabisa. Kwa hivyo kaunti tatu hizo ziko chini ya himaya yangu katika upande wa dawa kama hii ambayo tuifanya, na baadhi ya wenzangu ambao watakuwa kwa barabarani kuweza kuwasili kwa ajili ya hadhara hii ambayo tuko nao. Kwa hivyo nafasi hii bila shaka naomba mwenyekiti mwenza, natumia simu yako stopwatch kwa ajili ya kuangalia wakati, kisha nimpandishe Francis Ndacha, mwalimu wa Kikristo, atupe mada kulingana na mada ya leo. Je, Mungu atakuwa ni mmoja ama wako zaidi ya moja? Na huyu Mungu ni nani? Kwa hivyo nafasi ni ya kwako, Dakika ni 15.
Haya, anza na nafikiri kesho mtabadilisha, maana hapa tumekuja kujifundisha. Msikule tu msitumie muda mwingi kuongea hapo nyuma, alafu nasema dakika 15. Hapa tunataka watu wapate elimu. Kwa hivyo nafikiri Waislamu itabidi mkuje mapema, maana hapa tunataka kieleweke hapa. Mimi naitwa Mwalimu Francis Ndacha na naomba uanze kunihesabia muda sasa. Kwanza kile kimetuleta hapa ni kujadiliana baina yetu sisi na Waislamu, kwa sababu sisi tunadai Waislamu hawako sawa kwenye imani na Waislamu wanadai pia sisi hatuko sawa. Wanatumia rasilimali zao kututafuta na sisi tunatumia rasilimali zetu kuwatafuta. Sasa leo tunajadili kuhusu Mungu wa kweli anafaa kuabudiwa. Kwa Kiarabu wanasema tauhidi, Mungu mmoja wa kweli. Inakuwaje? Tengenezeni kwanza, tengenezeni kwanza, alafu vitu zote iongee hiyo.
Hizi betri ni gani hizi?
Hii betri ni fake. Si unasikia venye zimeanza ngorota.
Mngenunua Energizer.
1 2.
Haya, sawa.
Ongea.
Inasema
Ko sawa. Haya, anza kunihesabia, anza kunihesabia sasa. Leo tunajadili Mungu wa kweli. Leo tunajadili Mungu wa kweli, na tunatumia vitabu kwenye mjadala. Hatutatumia vitu vya kufikiria ama maneno yanaitwa hadithi za Abunuwasi, vitu ambavyo havina ushahidi. Kwa hivyo mimi kama Mkristo leo ninataka niwahakikishie Waislamu wa mji wa Mombasa ya kwamba sisi peke yetu ndiye tunayeabudu Mungu wa kweli aliyeumba na anayefaa kuabudiwa. Kwanza ninatumia kitabu cha Qur'ani. Kwanza hebu nisaidie Qur'ani yenye imetafsiriwa na Barwani. Nitatumia pia wasomi kwa sababu pia wao wanahitajika elimu yao itumike kwenye majukwaa kama haya. Katika hiyo Qur'ani 16:125 naomba unisaidie commentary, fafanuzi ya hiyo aya inasemaje? Twende.
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Na unasoma kama umefika Paulo.
Niko hapo.
Ukifika unasoma.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Ujadiliane na watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia.
yani Mayahudi na Wakristo.
Kwanza hoja yangu ni kwamba Wakristo na Biblia walitangulia. Waislamu wanafaa kujadiliana na sisi, na kwa sababu Biblia imetambulikana, ilitangulia ikasemaje? 45:5 Isaya. Yaani hiyo ni andiko ambalo limekauka kabisa, halihitaji kapuchubari wala roiko. Wewe ukitaka kuelewa utaelewa kwa sababu liko wazi. Soma andiko.
Inasema mimi ni Bwana
Sasa hapa ndani ya Biblia, kitabu kilichotangulia, Mungu anajiita mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi.
wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu, hapana Mungu.
Hapana nani? Kwa hivyo Biblia, huyo ndiye Mungu wa kweli na hakuna mwingine. Kama wewe hauabudu Mungu wa Biblia, basi Mungu asiyekuwa wa kweli. Kwa nini? Kwa nini niseme hivi? Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Yeremia 10 mstari wa 10. Yaani maandiko haya mawili, hata kama ningetoa na nikae chini, watu wote wa hapa Makadara wanafaa kujua Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa kweli na zaidi yake hakuna mwingine. Soma andiko.
Bali Bwana
Bali Bwana ate ndio nani?
ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu wa kweli,
Kumbe Bwana ndiye Mungu wa nini?
wa kweli.
Basi mimi leo nimetoa andiko kwenye Biblia ya kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli. Huyo ndiye anafaa kuabudiwa na anafaa kushukuriwa na watu wote. Kwa nini? Nisaidie Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6. Huyo ndiye Mungu wa kweli, tena ni Mungu aliye peke yake, mora huyo, hakuna mwingine isipokuwa huyo. Anafaa kuabudiwa na watu wote, zaidi yake hakuna mwingine. Kwa hivyo leo Waislamu wakija watupe mtu Mungu mwingine kando na Mungu wa Biblia, sisi tutajua huyo Mungu ni badia, si wa kweli. Soma andiko hiyo safi.
Inasema 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Yohana Injili akiruka katikati ya mbingu,
mwenye injili ya milele,
huyu ana injili ya milele,
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
anawahubiria hao wakaao juu ya nchi.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Safi, twende. Hey, maliza.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hey, saa ya hukumu yake imekuja.
Musujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Twende. Aha, aha, aha. Unaona andiko hiyo linasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji. Tunauliza Biblia, Mungu wa Biblia, wewe uliumba vitu vyote mpaka wanadamu? Nisaidie 27:5 kitabu cha Yeremia. Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa kweli, anafaa kuabudiwa, maana yeye ni muumbaji, zaidi yake hakuna mwingine. Leo naomba mtu atoe Mungu mwingine kando na wa Biblia, tukabiliane na yeye dakika 10 zijazo. Soma andiko hii, twende.
Inasema, mimi nimeumba dunia hii,
Unaona, Mungu anasema ndani ya Biblia, mimi nimeumba dunia hii, wanadamu.
wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
Unaona, Mungu ndani ya Biblia anasema mimi nimeumba dunia hii, nimeumba wanyama na nimeumba wanadamu, zaidi yangu hakuna mwingine. Sasa Waislamu leo wa Makadara waje watupe Mungu mwingine kando na Mungu wa Biblia, tupatane na wao dakika 10 zijazo. Sasa ninaanza kuuliza wewe, Mungu wa Biblia, jina lako unaitwa nani? Maana ukiwa na Mungu ambaye hana jina, wewe ujue unaabudu usichokijua. Na mimi kile ninachojua, jina Allah ni jina la Kiarabu, linapotafsiriwa linakuja kwa Kiswahili linakuwa Mwenyezi Mungu. Na hili jina Mwenyezi Mungu anaweza akaitwa sanamu, na nitatoa aya, nitatoa ushahidi ya kwamba hata sanamu linaweza likaitwa Allah. Kwa hivyo mtu anaweza akachukua jina la Mwenyezi Mungu ama kuita jiwe Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu Mungu wa Biblia hataki kufananishwa na jiwe, ndio anatoa jina lake. Anaitwaje? Zaburi 83 mstari wa 18, anajieleza mwenyewe.
83:18
Kitabu kinaitwa Zaburi.
inasema hivi katika 83:18, wajue ya kuwa
Hey, wajue ya kuwa
wewe uitwaye jina lako,
wewe uitwae jina lako, hey,
wewe uitwaye jina lako Yehova,
nani? Kumbe anaitwaje?
Yehova, Yehova.
Anaitwaje? Naomba leo andiko moja lipatikane kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha na katika vitabu vyote Waislamu mnatumia, Mungu mnayeabudu msikitini ana jina hilo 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 Yehova. Lipatikane leo, lipatikane. Kwa hivyo bila kuingia kwa Biblia, hatunataka kutetea Mungu wa Qur'ani na Biblia. Kwanza utoe andiko kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, Mungu wa Qur'ani, Mungu anayeabudiwa msikitini anaitwa jina Yehova. Litoke andiko kama hilo. Likitoka kwenye Qur'ani, mimi naingia kwa hii msikiti huko hapa karibu. Ning'ang'ane kwenda bali ya nini na msikiti huko hapa. Hiyo ni hoja, atakayekuja apite juu. Sasa ninauliza, jina lingine ambalo Mungu wetu analitumia ni gani? Ambalo Mungu wa Qur'ani akitumia hilo atakuwa ametukanwa. Ni jina gani? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Leo Muislamu atakayekuja nyuma yangu aite Mungu wao hivyo, muone kama Waislamu hatampiga mawe.
Inasema
Twende.
lakini kwetu sisi
Sikiliza, lakini kwetu sisi, kwetu sisi wa Kristo Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu, Ni mmoja tu, Ni mmoja tu.
Ni wangapi? Naomba leo, maana Waislamu huwa wanadanganyana kwa msikiti, hata Wakristo wanaabudu Mungu watatu. Naomba leo lipatikane andiko kwa Biblia, Mungu watatu. Hakuna, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu wawili. Kwenye Biblia kuna one true God. Ndiyo huyo anaitwaje?
Aliye Baba, Aliye Baba.
Aliye nani? Kumbe Mungu wa Biblia anakubali kuitwa anakubali kuitwa Ipatikane andiko moja, Mungu wa Qur'ani anakubali kuitwa Baba.
Baba, Baba.
Sikiliza hoja zangu ili mtu mwingine atakayekuja nyuma akuje kuongea mambo ya kwake. Nimeweka wazi ndani ya Biblia Mungu anaitwa Yehova, tena ni Mungu mmoja, tena wa kweli, amejisemea zaidi yangu hakuna mwingine. Tena amekubali anaitwa Baba. Kwa nini anakubali anaitwa Baba? Kwa sababu yeye ana mwana. Mungu wa Qur'ani anasema yeye ni wa pekee, hazai, hazaliwi. Lakini Mungu wa Biblia ana mwana, mwana wake anaitwaje? Yesu. Lakini katika Qur'ani, nisaidie Qur'ani 43:81.
43:81.
Mungu wa Qur'ani ama Mtume Muhammad anapoongelea kuhusu Mungu anayehubiri anasema hana mwana, na kama angekuwa na mwana huyo mwana angemwabudu. Kumbe mwana wa Mungu anaabudiwa. Alafu nikasikia sasa anasema ati Yesu alisikia kanisa ikiibwa anastahili kuabudiwa. Anastahili kuabudiwa kwa sababu ni mwana wa Mungu. Hata mtume wenu angejua Yesu ni mwana wa Mungu angekuwa wa kwanza kumwabudu huko Maka. Soma andiko.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
angelikuwa na mtoto,
angelikuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Kumbe Mtume Muhammad angekuwa wa kwanza kufanyaje?
Kumwabudu.
Kumbe mwana wa Mungu anafanyaje?
Anaabudiwa.
Lakini Waislamu hawajui Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo kama Saka ulikuwa hujui, ujue leo. Ndio kanisani Yesu anaabudiwa, maana ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaabudiwa kwa mujibu wa mtume wako. Hiyo nafikiri nimekujibu, weka kwa mfuko. Sasa tunaingia. Ninataka nitoe maandiko mawili ndani ya Biblia. Sasa niingie ndani ya Qur'ani, niseme kwa nini siwezi kukubali Mungu wa Qur'ani. Why? Ninamkataa tu ama nina hoja za kumkataa? Mwalimu wangu, tunatoa maandiko mawili ndani ya Biblia.
Niko.
Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Waefeso 4 mstari wa 6.
4:6.
Waefeso 4 mstari wa 6. Huyo ndio Mungu wa kweli, zaidi yake hakuna mwingine ndugu zangu. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo wa aina gani, Baniani, Shinto, Hare Krishna, huyu Mungu wa Biblia ndiye Mungu muumbaji. Kuna mwingine. Soma andiko hiyo.
Inasema Mungu mmoja.
Mungu ngapi?
Mmoja.
Mungu ngapi?
Mmoja.
Maliza.
Naye ni Baba wa wote,
Naye ni Baba wa wote,
aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote.
aliye juu ya yote Kumbe Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Aliye ndani ya Bas, ukitaka uzima wa milele lazima umkubali huyo.
yote.
Na ukubali nani? 17:3 Yohana Injili.
Na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele wa Islamu ndio huu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Na nani? Uliye Kumbe ukitaka uzima umkiri Mungu wa kweli Anaitwaje?
Wa kweli. Baba.
Na lingine
Yehova.
Anaitwa Baba na anaitwa nani?
Yehova.
Huyo ndio Mungu wa kweli
wa pekee.
Naabudu Mungu wa kweli wa pekee. Muje mtoe anaitwa Baba ama anaitwa Yehova, kunyeshe mvua makunguru. Sasa naingia kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani ninaomba unisaidie Qur'ani 92. Kwa nini mimi leo ninakataa Mungu wa Qur'ani ama Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu? Kwa nini? Qur'ani 92 1 hadi 3.
92:1-3.
Safi.
Inasema naapa kwa mchana,
Inasemaje? Kwanza Allah wa Qur'ani anasema naapa. Kwanza anaapa. Anaapa kwa
kwa mchana ufunikapo kila kitu.
Maliza
Inasema hivi
92. Usisome kama hujafungua Paulo tafadhali nakuomba.
92 inasema naapa kwa mchana na kwa usiku unapotanda, na kwa aliyeumba
Naapa kwa mchana na kwa aliyeumba, kwa aliyefanyaje?
kiume na kike, aliyeumba kiume na kike.
Sasa mimi siwezi kumwabudu Mungu anayeapa kwa aliyeumba. Mimi naabudu Mungu aliyeumba. Mimi siabudu Mungu anayeapa kwa aliyeumba. Hiyo ni andiko liko hapo, halihitaji kachumbari wala halihitaji roiko, liko hapo limekauka. Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyeumba. Ndani ya Biblia Mungu anaweza kuapa kwa aliyeumba. 6:13 Waibrania.
6:13.
Waibrania
Inasema hivi katika 6:13 kitabu ni cha Waebrania,
inasemaje? Na leo ninataka kuwekwa sawa, maana Mtume Muhammad anaitwa yale majina 99, yale majina 99 yenye mnamuita Allah, pia Mtume Muhammad anaitwa hayo majina. Leo ninatoa ushahidi. Sasa mkuje mtuambie kwa nini Mungu wenu anashare majina na mtume. Soma andiko hiyo inasemaje?
inasema maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao.
Maana wanadamu 6:13 Waibrania inasemaje?
Inasema hivi, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
Hey, alipompa Ibrahimu ahadi.
kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake,
Hey, maliza. Hey, aliapa kwa nafsi yake akisemaje?
aliapa kwa nafsi yake.
Hey,
Inasema hivi, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki.
hey, akisemaje? Hakika yangu, maana hana mwingine wa kuapa naye. Lakini Qur'ani inasema Allah subhanahu wa ta'ala wa Qur'ani anasema naapa, ninaapa kwa aliyeumba. Sasa mwalimu wangu, naomba unichukulie ukweli mwaminifu.
Niko
Kitabu cha pili na cha tatu ukurasa wa 305 unisomee kwanza, usome pale juu, heading yake inaitwaje pale?
inasema majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Inaitwaje? Majina ya nani? Unaona, haya ni majina ya Mtume Muhammad. Kuna majina matatu ambayo niko nani nimeweka hapo. Naomba uchukue hayo majina matatu. Ya kwanza
Al-Haq,
Al-Haqi,
Al-Jabbar, Al-Aziz.
Al-Jabbar, Al-Aziz. Haya majina matatu haya, naomba unichukulie majina 99 ya Allah, uniambie kama hayo majina hayako ndani.
Katika majina 99 za Allah, ukurasa wa 13, ya Jabari,
Hey, hey, Allah anaitwaje?
Al-Jabbar, Al-Jabbar
Mtume Muhammad anaitwaje? Sasa muje mtuambie kwa nini Allah mwenyewe majina anayotumia wanashare na mtume wake? Why? Wakati Biblia inasema Mungu hawezi akashare na mwanadamu utukufu wake au majina yake. Kwa hivyo nafikiri hiyo mwalimu atakayekuja atapita ndani kama atakuja. Sasa naomba unipe hiyo Qur'ani 780.
780.
Qur'ani.
Inasema hivi
Unajua kuna kitu kimoja ambaye nataka leo niwekwe sawa. Maana ninaposoma habari za Mtume Muhammad, amezaliwa Waarabuni, mahali watu walikuwa wanaabudu masanamu.
Mwalimu, dakika moja.
Oh, ni dakika moja imebaki eh? Hiyo dakika moja imebaki, hakuna haja kwenda kwa Qur'ani. Hiyo Qur'ani weka hapo chini, wacha wakuje wafungue wenyewe, wewe ifunike. Sasa hiyo dakika moja ambayo imebaki, naomba unisaidie kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 4.
8:4.
8:4 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi katika 8:4 kitabu ni cha Wakorintho.
Ndio.
Zaka. Mwanze mkutano mapema. Hapa kinahitajika kueleweke. Sikukuja hapa dakika 15 napea mtu, hapana. Tuanze mkutano mapema, watu wajifundishe. Soma andiko hiyo.
8:4 Wakorinto wa kwanza ama wa pili, mwalimu?
8:4. Wa kwanza 8:4.
Inasema hivi katika 8:4 Wakorinto wa kwanza: basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu,
Safi. Hey. Hey. Maliza. Twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu. Hey. Ila kumbe sisi tunaamini Mungu wangapi?
mmoja tu.
Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo wale ambao wanaabudu Mungu mmoja ni sisi. Kwa hivyo mnaposema kitu inaitwa ya kwamba mkiwa mnasema kwamba Wakristo wanaomba miungu mingi, leo tunapambana hapa.
Sawa, asante sana mwalimu wangu. Nafikiria ametumia muda wake vizuri, na hiyo ndio elimu. Elimu dakika 15, lakini hata wale ambao wamekuja saa hii washaelewa nini ambacho tunaongelea. Na ninashukuru sana mwenyekiti, nafikiria wewe ndio ulikuwa unasema Mungu ana jina na umesikia jina la Mungu wetu kama Wakristo anaitwa nani. Sasa ni nafasi ambayo nitampatia mwenyekiti mwenza kipasa sauti ili na yeye aweze kukaribisha mwalimu kwa upande wa Kiislamu. Na vile nilivyotangulia, Waislamu ni watu wazuri sana, ni watu wapenda amani, na walimu ambao mmewachagua ni wawe watu ambao wamebobea katika elimu hii ya kuweza kuweka mada vile ilivyo na uweze kufundisha. Najua dakika 15 si nyingi, ni kidogo sana, lakini kwa sababu ya muda, inshallah kesho tutaanza mapema ili tuwape nafasi ambayo itawatosha kuweza kupeperusha mada ili wote tuweze kufaidika katika mafundisho haya. Mwalimu wangu, karibu.
Naam, shukran. Upande wa kwanza, upande wa Kikristo, mwalimu katumia muda wake mzuri, dakika zake 15, ameenda vizuri na tumemsikia yote ambaye ameyazungumza, tumeyapata. Kwa hivyo Waislamu sio na wasiwasi, jambo la kawaida. Tulikuwa na makubwa kuliko haya ambaye anazungumza kabla ya kusilimu, lakini baada ya kuona haki tukayaacha hayo, tukafuata la ilaha illallah. Ametoka hapo ni Pastor Francis Ndacha, na mimi nampandisha ex pastor Cheo majina wewe, Sheikh Ibrahim aliyetoka Francis Ndacha, anayekuja kumwangalia kama amepotea ni ex pastor Sheikh Ibrahim aliyekuwa na kanisa kubwa Ukunda, lakini leo mashallah, Allah kuongoze na kuzidishie. Namuona Sheikh wangu Abdulkarim amefika mapema, muhadhiri wetu, Sheikh wetu, karibu sana, jisikie nyumbani kabisa wenzako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale wajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Nafikiri kwa dakika 7 nitamfuata kwa haya niliyokuwa nikiandika kutokana na hoja zake, na dakika 7 nitaelimisha. Kwanza kabisa nashangaa wakati ambapo Ndacha anasimama na kusema kwamba kuna Mungu wa kweli ndani ya Biblia na Mungu mwingine yeyote ni wabandia, alafu anamtafuta huyo anayedhani ni wabandia kwa maandiko yake kule. Na huko siendi sana kutafuta Mungu wa kweli na wabandia, isipokuwa Ndacha unapokuja na kusema Mungu wa Biblia ni wa kweli, Biblia inakuambia hapana, Mungu wa Biblia ni muongo. Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10 inasema wataelewa tu. Inasema 4
4:10.
Nimeiona. Inasema hivi. Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu wako.
Bwana Mungu, Biblia inasema Mungu wake amedanganya watu. Kwa hivyo wewe ukikuja hapa tu Mungu wa Biblia ni wa kweli, sijui wa Qurani, tukianza kuenda hivyo Ndacha hutatoboa. Na hiyo sio kuelimisha umma. Kwa hivyo hapa tuangalie elimu, kwa sababu ukitaka tutafute uongo uongo wa Mungu katika Biblia, huo Mungu muongo ni mingi, lakini huko siendi, sio elimu. Au mnasemaje Waislamu? Muhimu ni kuelimisha watu. Kisha nimesikia ukisema Mungu wa Biblia jina lake ni Baba. Hata mimi kwangu ni Baba, kwa hivyo nakuwa Mungu. Baba is not a name. Wanasema jina yake Baba na umekazania hapo. Baba sio mababa wangapi mko hapa? Hebu mkono juu. Hao wote Mungu wa Biblia. Hao. That's not a name. Ukitaka kuelimisha watu waelimishe. Kwa mfano 17:110 Qur'ani.
17:110 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Changamsha mkono kwa itaka kuenda sasa spidi.
17:110. Inasema hivi 17:110, muombeni, sema muombeni Mwenyezi Mungu
Muombeni Mwenyezi Mungu Sasa
kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
Haya, ulisema ati Mungu wa Qur'ani hana jina. Hiyo nini? Hapo ushakupa mbili tu. Bado 97. Hizo 99 wewe ulitoa Baba na Bwana, mimi nimekutolea Allah na Rahman. 2 2. Ukiongeza na ongeza mpaka tufike 99. Au mnasemaje Waislamu? Mpaka kieleweke. Msomaji, upo?
Naam, nipo.
Unajua mimi namrekebisha kisha nianze kuelimisha umma. Akatoa Qur'ani 43:11 akaifanyia ukarabati.
43:11 akaifanyia ukarabati yeye na msomaji wake. Inasema 43:11 nimeiona. Aya, inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, na ambaye ameteremsha maji mawinguni kwa kasi. Ndio hiyo
Msomaji, sio hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu angekuwa na mtoto Muhammad angekuwa wa kwanza kumwabudu.
40
43 41
41 43, imenitoka kidogo.
43 41.
43 41 sio, na kama tukiondoa 41 aya,
Si huyo mwenzako hapo muulize alisoma wapi?
Anaogopa kuisema hata kama umesahau kukusaidia.
Haya, mimi nimeiquote lakini kaiquote vibaya. Na saizi ameogopa kuisema kwa sababu alifanya ukarabati. Kama mfanya ukarabati mwambie ni wapi. Si unaona? Wameisoma watakavyo wao, wakawacha mambo fulani pale. Hiyo aya hakusoma mpaka akamaliza, lakini ni aya iliyokuwa inawaonya wao wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Na ndio maana Mtume akafunuliwa Mwenyezi Mungu aseme kama kweli Mwenyezi Mungu angekuwa ana mtoto, basi yeye angekuwa ndio wa kwanza katika wenye kumwabudu, lakini hapatikani, hana mtoto. Mwenyezi Mungu hana mtoto. Isipokuwa wao walivyoisoma wakaachia pale, wanasema ati kwamba Muhammad anasema tuabudu mwana, kwa hivyo mwana ni Yesu, mwana aabudiwe. Alafu unajichanganya unasema Mungu wetu ni mmoja. Sasa yupi anaabudiwa, mtoto au baba? Msomaji, kama uioni twende Zaburi 83:18.
Naam.
Nataka kuelimisha huko huku kumfuata sana, naona hakuna faida.
Zaburi
83:18.
83:18 nimeiona, inasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova niwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Tulia. Kwanza unaposema kwamba jina Yehova ndio jina pekee la Mungu, lazima ujue tafsiri ya neno Jehova ni tafsiri ambayo wameifikiria wakaipanga wakasema anaitwa Jehova. Ukiangalia maelezo ya Biblia pale mbele inasema walishindwa kujua jina la Mungu liandikwaje, mpaka wakaanza kusema Yawe, wengine wakamwita Yau, wakashindwa ili jina Jehova wataliandikaje. Kwa hivyo ni jina la kufikiriwa, sio jina kwamba lilifunuliwa. Na kuthibitisha kwamba jina hili la kufikiria, hata katika kitabu cha Kutoka 3:14, msomaji, 3:14
Naam. 3:14 Kutoka inasema 3:14 Kutoka inasema hivi, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
inasemaje?
Nasema 3:14 nimeiona.
Changamsha mkono.
Mungu Akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Aha.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko.
Aha. Sasa na hiyo pia ni jina kwa Biblia, kwamba mimi niko pia ni jina ya Mungu. Hata mimi nikisema mimi niko ndo nakuwa Mungu. Kwa hivyo unapodai kwamba Mungu wa kweli ni wa Biblia na hii ndio jina yake, na kisha tunapata kwamba hizo sifa unazopeana kwamba ndio jina yake zote sio jina, those are titles. Kwa kusema mimi niko kwamba hii ni jina pia, au kwa mfano Yohana 17:6.
Yohana 17:6
Kama kweli wewe Mkristo ukuje hapa sasa tuambie hilo jina jina lipi? Yohana 17:6.
inasema hivi 17:6 Yohana.
Aha. Mhm.
Inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi.
Aha. Tulia. Huyu ni Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Kama wewe Mkristo wa kweli na Biblia umeisoma vizuri na huyo Mungu wako wa Biblia ndio wa kweli, kuja utupatie jina la Mungu ambalo Yesu aliwadhihirishia watu ndani ya Biblia. Sio kazania tu jina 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 na jina lenyewe ulijui wewe mwenyewe. Sasa wewe mfuasi wa Yesu, kuja utupatie hilo jina la Yesu alilodhihirishia watu wa Mungu kwa mujibu wa Biblia, jina lipi? Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. 2:255.
Sura ya pili 255 inasema, Sura al-Bakara
Alisema tukija tutamletea Mungu mwingine. We kama umtaki ni wewe, lakini mimi nilikuwa pastor nikamkataa mpaka nikamkubali, ndo naenda peponi. We mkatae ukienda motoni tu.
sura ya pili 255. Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu, ngoja kidogo. Kwanza hapa alisema hata sanamu inaweza kuitwa Mwenyezi Mungu. That's a lie. Uongo. Hakuna siku sanamu imeitwa Mwenyezi Mungu. Anything can be called God. Inaweza itwa Mungu, Mungu, miungu, lakini hakuna Mwenyezi miungu, hakuna. Mshawahi kusikia hiyo toka uzaliwe?
hakuna,
Hata grammatically it's wrong. Mwenyezi Mungu ni sifa ya the Almighty God. Yeye peke yake ndio ana hiyo sifa. Sijawahi kusikia baniani akiita ng'ombe Mwenyezi Mungu.
anaita Mungu.
Anaita tu Mungu. Mwenyezi Mungu ni sifa ya Mungu peke yake. Kwa hivyo kama wewe unaona tatizo Qur'ani kumuita Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu, that is your own problem. Sio shida yetu wala sio shida ya Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani inamtambua yeye kama Mwenyezi Mungu. Endelea.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Aha. Kwanza hakuna Mwenyezi, hakuna Mola isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Ehe.
na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Na kisha Mwenyezi Mungu tunayemwabudu ambaye ameandikwa katika Qur'ani ndiye mwenye uhai wa maisha. Kwa hivyo kama Mungu wako au huyo Mungu mwingine unasema anaweza kufa au afufuke, huyo si Mungu, lakini mwenye uhai wa maisha. Na ndio sababu mimi na wewe tuko hapa leo, mimi na wewe tuko hai, ndio huyo ambaye tunamsoma katika Qur'ani. Ndio nikasema hii siasa ya kusema Mungu wa Biblia sijui Mungu wa Qur'ani, hiyo tutapoteza watu. Let us be honest. Kama Mungu ni mmoja, ni Mungu ni mmoja tu. Na kama Mungu kama Mungu ataitwa, sema mfano, hata Ibilisi mwenyewe akisimama hapa nasema Mungu ni mmoja, tutakataa kwa sababu Ibilisi ndo kasema. Ibaki dakika 5, sawa. Ibilisi mwenyewe asimame hapa aseme Mungu ni mmoja, utakataa useme sasa si mmoja, kwa hii Ibilisi ndo kasema. Kwa hivyo hatuwezi kuja hapa na kuanza kusema ati kitabu hii ndio ina Mungu wa kweli, hii haina Mungu wa kweli. Kwa mfano, ukiangalia katika Yohana 17:3 aliyotoa inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kama anaweza kuitafsiri kwa Kiarabu la ilaha illa la Isa rasulullah. Kama mtoka kwa Biblia ndio tuseme ni uongo. Sio, ni habari za kweli. Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli na Yesu katumwa na Mungu. Sasa nikatae tu kwa sababu umetoka kwa kitabu kingine? Msomaji, endelea na andiko.
Na Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo.
Yeye ndio amesimamia kila jambo, na ndio maana zile sky hazituangukii wala usikii planet ingine imeenda ikagonga ingine bila nguzo yoyote. Yeye ndio amesimamia.
Kusinzia hakumshiki
Kusinzia kumshiki wala kulala.
wala kulala.
Kwa hivyo ukipata mtu amelala, Kwa mfano Yesu alilala, automatically unajua si Mungu. Ukipata mtu amesinzia, kwa mfano Yesu alisinzia, automatically unajua si Mungu. 112 Qur'ani.
Sura ya Surati Ikhlas.
Unajua kuna ujanja umepita hapa. Jamaa amekataa kututajia Mungu wake wa kweli. Anasema tunasemanga tu Wakristo wana Mungu watatu. Kwani mnakuanga na wangapi?
Unajua ya kwamba Mungu Baba alipomtuma Mungu Mwana akatumia Mungu Roho Mtakatifu. Sema haleluya.
Nilifanya sana nikagundua ni watatu, nikamfuata mmoja huko.
Amen.
Somaji, soma.
Maana leo maandiko yanasema
Ulihama huko.
Nilihama.
Inasema
Nilikuwa naenda motoni nikitumia sauti kubwa. Sasa hivi natumia sauti ndogo ukienda peponi.
na huyu Ndacha akisilimu huyu atakuwa na sauti nzuri sana msikitini, atakuwa muadhini hapo. Tutamweka muadhini hapo msikiti wetu hapo. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na kama Ndacha una insist Mungu ni mmoja tu, hata mimi na congratulate Mkristo wa kwanza anayekubali Mungu ni mmoja. Kwani tuna tatizo na hilo Waislamu?
Tena amekataa Mungu watatu mbele ya wahadhiri.
Amekataa. Sasa kilichobaki tu ni wewe kutoa shahada. Huko kwingine sijui unang'ang'ania nini, na imani yako ushaikataa upande huo. Na hapa katikati hakuna pepo.
Tena mwalimu hata mwenyekiti wake akasema inshallah kesho tuanze mapema. Akaitamka inshallah vizuri sana.
Sana.
Inshallah kesho tuanze mapema.
Na inshallah tutaanza mapema.
Mwenyekiti wake anakuja polepole kwenye Uislamu.
Malizia andiko na dakika 2.
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ukipata Mungu mwenye sifa ya kuzaa, that is a parent, is not God. Huyo ni mzazi, sio Mungu, wachana naye. Na ukipata Mungu aliyezaliwa, pia huyo wachana naye, si Mungu. Na ndugu yetu alitaja habari za Mungu bandia. Mungu bandia huyu Tito 2:13.
Tito 2:13.
Namalizia. 13. Huyo ndo Mungu bandia.
Mungu bandia Tito 2:13.
Changamsha mkono na dakika na masekunde hapo.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hapo Biblia inamuita Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wao. Kama huyo ndo Mungu wa Biblia, sisi tunasema that is a fake God, kwa sababu alizaliwa. Na Mariamu angekuwa na tabia ya wanawake wa siku hizi ya kutoa mimba, sijui kama mngekuwa na Mungu, kwa sababu yeye alizaliwa. Na ndio maana anasema ukipata Mungu kazaliwa, huyo si Mungu, wachana naye. Na kama kazaa, huyo ni mzazi, si Mungu, wachana naye. Mungu hazai wala hazaliwi, na hizo sifa hana. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anao sifa yake ni uumbaji, sio kuzaazaa. 18:4. Kwa hiyo nimesikia pia Mungu anaitwa mwana hapa saa hii. 18:4 Qur'ani.
18:4 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sura ya 18 mstari wa 4. Aya ya 4 inasema na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Na ndio maana Wakristo na ndugu yetu Ndacha ana shida sana na Qur'ani, kwa sababu imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Inshallah baadaye. Asalamu alaykum.
Aya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika 30 imekatika, 15 upande wa Kikristo, 15 upande wa Kiislamu. Sasa tunaingia rebuttal ya 10 10. Baada ya hapo ni kipengele cha lala salama, uliza ujibiwe. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa ajili ya muda, kuna wageni ambao wameingia, lakini kwa sasa sitawatambulisha mpaka baada ya kipindi cha 10 10. Baada ya hapo ndio wajulisha ni kina nani wamefika katika meza yetu kuu. Nafasi ni ya kwako mwenyekiti mwenza, tumia muda mfupi tuweze kuwapatia waadhi nafasi ya kwao. Karibu sana, mkaribishe mwalimu, dakika 10.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Kwanza nawashukuru sana wasikilizaji. Walimu wanaposimama hapa utaelewa mwalimu ni yupi na ambaye si mwalimu ni yupi. Ndugu yangu ameandika mpaka kijikaratasi, lakini aya anayotoa haipatikani.
Sasa tuangalie walimu. Unapojiamini wewe ni mwalimu, jiamini kweli wewe ni mwalimu. Kile unachokitoa wacha kiwe ndicho hicho. Nafasi hii nataka pia kumshukuru mwenyekiti mwenza. Tumekuwa waadilifu na wewe ni mwadilifu, Mungu akubariki. Na nakaribisha mwalimu wangu Francis Ndacha uje upite, maana uliacha mtihani mkubwa hapa ya kwamba apite katika aya fulani na fulani, hakupita juu. Kwa hivyo fundisha umma ili uweze kuelewa.
Haya, kwanza ex-pastor, kwanza ukubali umezeeka wewe. Utafuta vijana wadogo uwaweke kwenye viwanja, maana wewe viwanja vimekushinda. Kwanza unaandika kwa karatasi, tena unasahau aya na umeandika. Sasa mimi nakupa dawa, maana umefanya dhambi kubwa kuliko zote kwa mujibu wa mtume wako. Ukweli mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 150. Soma hiyo.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeonyeshwa ujira thawabu wa umma wangu, hata kuchofya uchafu kidogo kukiondoa mtu msikitini, na nimeonyeshwa dhambi ya umma wangu, basi sikuona dhambi iliyo kubwa kabisa
Hey. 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 Maliza. Nimeonyeshwa dhambi ya umma wangu. Basi Mtume Muhammad hakuona dhambi iliyo kubwa kabisa
kama mtu kuijua sura katika Qur'ani au aya kisha akaisahau, alisahau kubwa kabisa.
au aya. Alifanyaje? Na Mtume anasema hiyo ni dhambi kuu Wewe unahitaji sasa kuchomwa moto wa jahannam. Alafu kitu kingine ambacho nimeona, hoja zangu zimekuwa ngumu kwake, hajaguza, ameacha hoja zangu zimesimama pale pale. Sasa mimi nimetoa andiko kwenye Biblia ya kwamba Mungu wa Biblia ni wa kweli na hakuna zaidi ya yeye. Yeye akaja akatoa Yeremia 4:10 akasema Mungu wa Biblia ni muongo. Sasa soma hiyo 4:10 mimi nikufundishe.
Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10 soma.
Inasema hivi,
Kama unasomaga Biblia hili, hiyo ndiyo maana uliacha kuwa mchungaji, maana hata ukiwa kanisani ulikuwa mchungaji wa uongo. Tena umesema ulikuwa unafundisha kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Ulikuwa unawafundisha ukitumia Biblia gani? Maana hii Biblia tuko nayo pale haina hiyo. Kumbe ulikuwa muongo. Soma hiyo.
Inasema nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Hey, nami nikasema, Bwana Mungu, hey, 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 hey. Kumbe Mungu alikuwa amewaambia watapata amani, alafu ukakuja upaa.
Amani, upanga,
Ndio Yeremia anasema Mungu amewadanganya watu hawa.
watu hao.
Sasa Mungu alimjibu Yeremia, alimjibuje? Soma 18.
18 inasema hivi, njia yako na matendo yako yamekupatia haya,
Inasemaje? Njia yako Yerusalemu na matendo yako. Kumbe matendo ya Yerusalemu yalimpa nini?
upanga,
Na Mungu alikuwa amesema wakitubu watapata nini?
amani.
Sasa Yeremia ndiye alisema Mungu amewadanganya nani?
Yerusalemu
Lakini Mungu hakuwadanganya, matendo yao iliwapa nini?
iliwapa adhabu.
Sasa kwa sababu yeye akisikia nabii akisema kitu anamwekelea Mungu. Nipe Qur'ani 66 mstari wa kwanza. Hata Mtume Muhammad anahalalisha alichokiharamisha Mungu akitafuta radhi za wake zake. Sasa ina maana ni Mungu alimwambia aharamishe. Wewe unakuja unaingia kwa mambo ya nabii unamwekelea Mungu. Wewe wapi wewe? Anasema hao ndio walimu. Hao ndio walimu sasa. Soma andiko hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maliza.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe Mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Ewe Mtume, mbona Kumbe mtume alikuwa anaharamisha alichokihalalisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anahalalisha alichokiharamisha nani?
Mwenyezi Mungu. Inamalizia kusema unatafuta radhi za wake zako, Za wakeze.
Kumbe alikuwa anatafuta radhi za nani? Sasa utamwekelea Mungu ama Muhammad mwenyewe mtume wako? Sasa hiyo Mtume Muhammad analaumiwa na Mungu. Sasa Yeremia naye anamwambia Mungu amedanganya. Mungu anajibu anasema sijawadanganya, matendo yao yamewapa upanga badala ya amani. Rudi shule wewe kijana. Sasa ukifanya hivi, ukitoa andiko kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, useme hapana, Mungu wa Qur'ani ni wa kweli. Nini kilikuzuia? Mimi nitoa tena, ana jina anaitwa Yehova, tena ana jina anaitwa Baba. Kuna baba wawili, kuna baba wa kiroho na kuna baba wa kimwili. Unaona hiyo? Sasa hiyo wewe hujui. Sasa nikakuuliza hivi, Mungu wenyu anakubali kuitwa mama, baba, uja umekataa.
Akubali. Sasa unakujaje kuingia kusema ni Mungu wenu aliumba? Mungu wa Biblia ndiye ameumba. Alafu akasema hapana, sanamu haiwezi kuitwa Mwenyezi Mungu. Yaani hawa watu kweli mnasoma vitabu kweli? Hebu nipe Qur'ani 780 nikupe sanamu inaitwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni mpya kwako, andika.
Inasema walilichukua jina la Mwenyezi Mungu,
Nipe mafafanuzi yake. Walilichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah, hey, hey, nini?
la Allah, yani Mwenyezi Mungu, wakampa sanamu lao
Kumbe sanamu likaitwaje?
Allah,
Na amesema sanamu haiwezi kuitwa.
Mwenyezi Mungu.
Rudi shule. Anasema ati nataka dasha. Sasa hivyo ndio ulikuwa unataka hivyo? Ulikuwa unataka na hoja hiyo? Alafu akakuja akadai ya kwamba, akaja akadai ya kwamba Mungu wa Biblia ni Baba, Mwana na Roho. Akaguruma, hata alikuwa anahubiri, Roho, amini Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ulikuwa muongo. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 8:6. Sasa wewe kama ulikuwa mkweli, naomba uje utoe andiko hili, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwa Biblia.
Wakorintho wa kwanza
Ukitoa hilo na ungana na wewe kwenda kwa msikiti. Tena mimi nitakuwa nawaswalisha. Soma andiko hili.
Inasema
Inasemaje?
lakini kwetu sisi
Sikiliza, hiyo ni Biblia inaongea, sio wewe. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu, ni mmoja tu, ni mmoja tu, aliye Baba,
Mungu ni wangapi? Mungu ni wangapi? Aliye tena ameshindwa na mada ya Mungu mmoja, ameingia kwa Yesu. Kama unataka kujua uungu wa Yesu, weka mada ya Yesu Mungu, uone kama utawezana nayo. Hutaweza. Hii ya kwanza imekushinda, unaingia ingine. Atasema Mungu badia, Tito 2:13. Hiyo weka kando, hiyo sio mada ya leo. Mada ya leo, Mungu wa kweli ni nani? Nimetoa andiko kwenye Biblia. Mungu wa Biblia anaitwa Yehova. Mungu wa Biblia anaitwa Baba, na ukaongeza majina mengine, maana ana majina mengi, kama vile Mungu wenu ana majina 99, na sio majina, ni sifa. Umesema Rahamani, Rahamani ni jina? Rahamani ni sifa, si jina. Tena hata Allah si jina, ni kusema Mwenyezi Mungu. Jina lake nani? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu jina lake nani? Biblia tuna Mwenyezi Mungu, jina lake nasema naitwa Yehova, na sio hiyo peke yake. Hebu nipe 68:4 Zaburi, ama lingine, wacha nikupe hiyo na useme lilitungwa.
68
Amesema Yehova lilitungwa, kuja na hiyo useme lilitungwa. Soma, inasemaje?
inasema hivi katika 68
68:4 Zaburi, ndio
Biblia inasema hivi, mwimbieni Mungu.
inasemaje? 68:4, 68:4 inasemaje?
68 inasema hivi, mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake,
Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake.
mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama amepanda farasi.
Njia ya barabara. Maliza, rudia tena, rudia tena.
Jina lake, jina lake, jina lake ni Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Ati nani? Ati nani? Kuja sasa wewe useme lilitungwa hilo. Mungu wenu anaitwaje? Simtoe jina la Mungu wenu. Hana jina. Tunasema baba, hey, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio linasema si Mungu wa manabii, maana Mungu wa manabii alizaa, ana mwana. Huyu Mungu wa Korani ndiye hana. Nauliza Daudi, Daudi alipewa Zaburi, na kama una Zaburi ya Daudi ilete hapa tuone kama hakuna andiko Mungu ana mwana. Nipe Zaburi 2 mstari wa 7. Usikatae na mdomo, toa maandiko. Sasa wewe unakataa maneno na mdomo. Sasa mjadala wa vitabu unakataa na mdomo.
Dakika 2 mwalimu.
Soma.
Inasema nitahubiri amri.
Inasemaje? Nitahubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hey. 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 Nani anaongea?
Mungu kupitia Daudi.
Daudi. Daudi anaongea. Sasa wewe unataka kusema kuniambia Daudi ni kafiri ama hajui kenye anasema? Na kama unakataa hiyo Zaburi, leta ya Daudi original, tuseme hiyo feki. Sema hiyo ni feki, original unayo? Useme hii ni feki. Mada ya leo, Mungu wa kweli wanafaa kuabudiwa anaitwaje? Yeremia 10 mstari wa 10.
Yeremia 10:10.
Mimi nasikia raha tu, raha. Maandiko yako straight forward.
Sasa yeye ameshindwa kupeleka maandiko forward, amekuja kuingia kwa vitu vingine viraka viraka. Huyo anaitwa mzee wa viraka, yaani viraka maker international huyu. Soma hiyo.
Bali Bwana, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, wa kweli.
Bali Bwana ndiye Mungu wa nini? 27:5 Yeremia, rudia.
27:5
Alafu nikae chini sasa ningojee wakati unaitwa kukuru kakara kieleweke. Soma hiyo.
inasema katika 27:5, mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama.
Hey. Safi. Mimi nimeumba dunia hii, wanadamu. Kumbe Mungu wetu ndiye alifanyaje?
Aliumba dunia hii na wanadamu
Na nani? Kumbe hao wote waliumbwa na nani?
na Yahweh.
Mliumbwa na Mungu wetu nyote, mumwabudu yeye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mwalimu Ndacha, hiyo ndio elimu. Na wale ambao wanataka elimu, chukua elimu hiyo, ni bure. Utembee na kalamu, karatasi, ama uko na simu, rekodi haya maneno, utasikia kule nyumbani. Na nashukuru kwa sababu ametumia muda wake vizuri, dakika 10. Hapa hatuongezi hata dakika moja, kama ni 10 ni 10. Na wenyekiti wamekuwa waadilifu na washukuru sana. Asante sana mwenyekiti, na asante sana mtunza saa, asante sana. Sasa nafasi nataka nichukue kipopolipo nimpe mwenyekiti mwenza naye aweze kukirambaramba, lakini wewe wapenda kipopolipo sana, usirambe sana, kidogo tu.
Mwenyekiti, nimekuambia tutumia muda wetu mfupi, wakati si wa kwetu. Cheche za maswali na majibu tuachie walimu kule. Tutaachiwa uwanja siku ya mwisho mimi na wewe. Haya. Nafasi hii nampandisha kwa sababu amemuaddress ex pastor. Yaani akizungumza alikuwa anakuelekeza wewe, sio Waislamu ama Uislamu, wewe ulikuwa muongo, wewe usema hivi, wewe. Kwa hiyo sitapandisha mingine, ni wewe tu. Je, amekuzungumzia sana almost kama 8 minutes ilikuwa ni ya kwako, alafu tu ndio ya kufundisha. Kwa hiyo karibu.
Alafu unajua mimi namshangaa mwenyekiti anasema utajua mwenye elimu na mwenye hana elimu. Kwa hivyo mimi hapa ndo nimekuwa mada. Mwalimu wako hata hawezi jua mada nini, ndio mwenye elimu huyo. Wewe ulikuwa muongo, kwani ushaona pasta mkweli? Hata wewe ni mkweli hapo. Wewe vipi? Unajua namshangaa. Uniambia ulipokuwa pasta ulikuwa muongo. Ndio maana niliwacha. Kwa hiyo mapasta wote waongo. Na kama kuna pasta mkweli kuja utuambie hapa mmoja ni nani? Hata wewe mwenyewe si mmoja wao.
Tumpe andiko ni.
Kisha hivi aliponiona na karatasi, ya makaratasi naandika hizo hoja zako, alafu nachagua ya muhimu. Sio kila kitu nauliza lazima nikujibu. Kwa mfano wewe umesema Mungu wenu anaitwa Baba. Nikauliza mababa wangapi wako hapa? Kwa hivyo hao ni miungu. Hiyo uko kwani hukusikia? Wakati unakuja kueleza watu kwamba kuna baba wa kiroho na baba wa kimwili. Elaborate on it. Tuonyeshe andiko inasema kuna baba wa mwili na baba wa kiroho. Kama hakuna ni maneno yako tunakuachia mwenyewe, and that is not elimu. Tunaiweka kando. Ndio maana si lazima nipite huko. Msomaji,
Naam, naam.
hebu nipatie Qur'ani.
Alafu ile aya nimeiona ya Qur'ani ni 43:81.
43:81. Isome kwanza hiyo. Walisema nimesahau. Sijasahau.
Ni binadamu je?
Na ndio nilikuwa nakuja huko.
Sasa wewe amesoma hadithi ya Mtume basi akakubandikia maneno ati una dhambi utaenda motoni.
Alafu anasema mimi na dhambi naenda motoni. Afadhali yangu ya kusahau, yako ya kufanya Yesu Mungu nafikiri unaenda peponi.
Wewe uachwe wewe. Mpaka usilimu.
Kwanza kuni za motoni ni watu na mawe. Ukiendelea hivi utakuwa kuni ya wanafiki.
Inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu. Ameepukana Mola wangu
Umeona hapo? Hapo hawakufika. Yeye amefika tu pale, Mwenyezi Mungu kama angekuwa na mtoto ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Oh, mtume anakubali, alafu wanapokezana na msomaji wake. Yaani mnaandika hapa na mate.
na msomaji wake.
Ati kwa hivyo ana nini? Huyo anasema ana mwana. Alafu tukirudi nyumbani Qurani itasema vile mlikuwa mnapokezana hapo. Bado Qurani iko pale pale. Inasema Mwenyezi Mungu ameepukana na hilo. Endelea.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa arshi.
Aha.
Na hayo mnayo yasifia.
Unaona hayo mnaoyasifia, kwa mfano ana mtoto anaitwa baba, Mwenyezi Mungu ameepukana na hayo, hayumo kabisa katika hizo sifa ambazo mnampatia. Mwenyezi Mungu ameepukana nayo. Kisha hapa ndugu yetu aliposimama na akawa anasema kwamba ndio sifa anazozitoa za Mwenyezi Mungu, na akaona kwamba sifahamu kile ambacho nilikuwa nafanya hapa. Msomaji,
Naam.
hebu nipatie Kutoka 20 anzia 1.
Kutoka 20 1
Alafu unajua ndugu yetu, nimewatolea Mungu mwingine wa bandia kwa Biblia, anasema tuweka kando, hiyo ni mada ya siku nyingine. Which book? Sio umedai hapa ati kuna Mungu wa kweli tu ndani ya Biblia, Mungu mwingine yoyote ni bandia. Nimekupa bandia na ukamkataa kabisa, ukasema weka kando huyo. Timotheo Tito haikumuita Yesu Mungu. Wewe umejua Mungu wa bandia, unasema tuweke kando. Huyo Mungu wa bandia yumo humo humo. Na pale Yeremia akimuita Mungu muongo, umekuja kujaribu kusadikisha kwamba ni maneno ya nabii. Ni ile tu sina muda, lakini hiyo ningekupatia in a way ambao unafaa uifahamu. Hapa ni Yeremia anaongea na Mungu. He's not talking to the Israelites. We vipi? Andiko naidandia tu kwa mbele. Msomaji.
Inasema 21 Kutoka.
Aha. Aha.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Eh. Aha. Aha. Eh.
Usiwe na Mungu na miungu mingine ila mimi.
Eh. Eh. Tulia kidogo. Nikienda na elimu ya Ndacha, itabidi ili Mungu awe Mungu wetu, nasi tuende katika nchi ya Misri atutoe huko. Ndio zile sifa anang'ang'ania. Hapa umeona ameitwa baba. Kwa hivyo Mungu mwingine akikuja haitwi baba, huyo si Mungu. Aya, na huyu wa kutoa watu Israeli, ukipata Mungu mwenye kutoa ndani ya Misri, atakuwa Mungu kweli? Kwa elimu yako wewe. Sio vile unavyoweza kumwelezea Mungu. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi, na sifa yake moja ni kwamba yeye ni Mungu peke yake, hakuna anayefanana naye, hana mshirika, hana msaidizi. Na nilisema ukipata Mungu anazaa, huyo ni mzazi, sio Mungu. Na ukipata Mungu kazaliwa, kama mama angekataa kuzaa ungekosa Mungu. Yote nishasema, na sio lazima nirudi huko. Nasema kwamba nimeingiza mada ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani hivi, unajua hata Wakristo wanakushangaa, sio sisi Waislamu tu, hata Wakristo wanakushangaa ukisema hakuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi nakupongeza, maadamu ushakataa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umeshapiga hatua moja kuja kusilimu, bado tu kumalizia. Kweli au si kweli Waislamu? Maadamu ushakataa imani, na ndio itikadi ya Ukristo, ushaikataa. Hapa katikati ni motoni. Malizia hatua ya pili tu, sema shahada. Msomaji, unajua kuna andiko nilikuwa sijamaliza katika sura ya 2 aya 255.
Naam. Ayatul Kursi.
Kisha kabla sijaenda, kuna kitu karibu nisahau. Alisema kwamba Mungu wake hawezi kuapa, lakini Mungu wa Qur'ani anaapa. By the way, Ndacha, kama unafikiria Qur'ani na somo unavyotaka wewe, hivyo ndio unadhania. Hapa kila kitu katika Qur'ani, kwanza aya ya kwanza aliambiwaje Mtume? Ikra, soma. Haya maneno ni wahai, amefunuliwa Mtume. Kwa hivyo inaposema naapa, Mtume amefunuliwa jinsi ya kuapa na anaapa kwa nani? Sio kwamba ni Mungu ndo anaapa kwa mwenye kuumba mbingu na ardhi. Tusianze kudanganyana. Yaani unachukua laini moja unavyoitaka. Hapana. Hapo ni sisi, mpaka mimi na wewe na Waislamu wote leo tunapofika katika ile aya, ni sisi ndio tunafundishwa jinsi ya kuapa na tunaapa kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, sio kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio anaapa kwa Mungu mwingine. Hivyo ndio nataka tuelewe. Alafu mwenyekiti wako anasema hiyo ndio elimu. Ah ah, haiendangi hivyo. Somaji, soma.
Naam. Ni mafunzo. Ni mafunzo, Mtume anafundishwa namna ya kuwa na Waislamu tunashika hivyo. Beti naomba ziko hapa, ngoja nitaweka. Haya, ni ngapi? Sura ya 200.
2
Ngoja kidogo mwenyekiti, niwekee muda wangu kidogo, ninatoa naweka beti. Naweka beti.
Aya, nishaweka. Nianzie sasa. Sura ya pili
Au tumalizie pale alikuwa amevuruga 66:7. Kuna mahali alivuruga hapo katika Qur'an. 7.
66:7 Qur'ani. Aya, bismillahir rahmanir rahim. Waambie 66:7. Wataambiwa siku ya Kiyama, enyi mliokufuru, msitoe udhuru leo, bila shaka mnapewa malipo yale mliokuwa mkiyatenda. Ndio hiyo.
Ndio hiyo aya. Unajua wao walipotoa hiyo hawakusoma aya, wamesoma maelezo kuhusiana na sanamu kupewa majina, lakini aya inaongea kuhusu wale waliokufuru, na waliokufuru miongoni mwao ni hawa. Lakini maelezo kwa hii aya karibu zote alizokuwa akizitoa, mingi anakimbilia katika maelezo, mingi anakimbilia katika maelezo, hasa katika kitabu cha Baruani, katika tafsiri aliyotafsiri Baruani, na wala sikatai yale maelezo. Lakini tukirudi katika mada ya leo, msingi wa mada ilikuwa Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja.
Mwalimu sura ya 7 180. Aya kusoma majina ya Mwenyezi Mungu na vitu
Zote tu. Kuna 66:7, kuna 7:180, zote nimeziandika. Unajua, nafikiri kwamba nimesahau, nilikuwa nakuja huko kwa 7:180.
Aya.
Soma 7:180 basi.
Nisome aya kwa afu maelezo.
Aya.
Aya kwanza.
Kwani tunamfuata mtu au tunafuata maandiko?
Aya, tusome aya kwanza.
Kilichoandikwa nini?
Bismillahirrahmanirrahim. Na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwa hayo, na wacheni na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake, waacheni.
Umeona maneno haya? Si umeona hata Yesu amekuja kuiharibu hapa majina ya Mwenyezi Mungu.
Karibuni hivi.
Ngoja kidogo msomaji. Yaani aya yenyewe inampiga, anaitoa, alafu anaacha aya, anakimbia kwa maelezo. Na hii inatuambia Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Huyu amekazana kwamba Mungu wa Qur'ani hana jina. Aya mwenyewe kaitoa kawachana nayo. Kumbe ashajua Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri. Anakimbia huku chini kwa maelezo kuonyesha vile sanamu zilikuwa zinaitwa. Bwana, hiyo haiwezi kuitwa elimu. You cannot be looking at the footnote of something that you have not even read. Wewe unapewa maelezo ya jambo ambalo hujasoma. Utaielewa kweli? Msomaji.
Naam.
Nimeambiwa muda umekwisha. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya.
Aya, shukran. Upande wa Kiislamu, Sheikh wetu Ex-Pastor Ibrahim ametumia muda wake vizuri mashallah, na upande wa Kristo muda umekatika wa 10:10. Sasa ni kipindi cha maswali, uliza ujibiwe. Lakini kabla ya kuingia hapo, naomba 2-3 minutes kwa ajili ya wageni ambao wameweza kufika, niwatambulishe mahali ambaye wapo, kwa sababu wamechelewa kuingia uwanjani, lazima wafahamike. Atakaye tufahamishe majina yake yatoka wapi? Mwalimu wa pili kwa Ibrahim. Ibrahim ashazungumza, mpe mic. Kwa ufupi tu, jina, umetoka wapi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Sheikh Sudais, ni kutoka Dar es Salaam inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Muhammad Abdul Karim kutoka papa hapa Mombasa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Abdul Karim Muhammad Shabibi kutoka hapa hapa Mombasa, imamu wa Masjid Shibu pale. Assalamu alaikum.
Naomba hiyo mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, hadha min fadlillah bismu Sultan Hassan bin Said Said Barghash.
Mashaallah.
Sultan Hassan Said Al-Barghash. Mimi ni dai mkubwa ndani ya Mombasa, Tanzania, East Africa, all over the world.
Mashaallah. Haya.
Nalingania sana Uislamu na Mungu atatubariki sote inshallah. Na Mungu ajalie wingi ambao sio Wakristo, Wakamba, Wameru waje wapate kusilimu inshallah.
Haya. Haya.
Wapate kalima, Mungu tuwatoe kwenye kufuru tuwalete kwenye nuru ya Uislamu na Mungu atatuongoza sote.
Haya, tosha, tosha, muda. Muda, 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 muda.
Nyingine.
Mhadhiri mkongwe tutampatia maiki nafasi yake aongee, atupe mengi tu. Baada ya hapo ni kukurukakara, na kwa sababu Wakristo ndio wameanza mada, kwa hivyo swali inaanza kwetu Waislamu. Swali inaanza kwetu Waislamu kuuliza Wakristo. Kuuliza swali 2 minutes, kujibu 5. Walimu wa Kiislamu, walimu wa Kiislamu, nani yuko na swali? 2 minutes kuuliza, ijibiwe na upande wa Kristo 5 minutes. Walimu wa Kiislamu kuuliza swali ni 2 minutes, inajibiwa na Wakristo 5 minutes, kisha wao waulize. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Msomaji, Yohana 17:6.
Yohana 17:6 inasema hivi
Aha.
17:6.
Naam.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi.
Aha. Tulia. Andiko iko wazi kabisa, na hapa ni Yesu kwa mujibu wa Yohana anafanya maombi yake, anaongea na Mungu, anamwambia jina lako nimewapa watu wale ulionipa. Na hiyo swali niliiwacha na sikuona ikiingiliwa wala kuguswa. Sasa nimekuja kuiuliza rasmi, kwa sababu mwalimu aliyekuwa hapa for the last 35 or whatever minutes amekazania sana hapo kwa jina, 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 na kisha anatuletea baba kama jina, Bwana kama jina. Bwana ni title, baba ni title, those are not names. Sasa nakuja hapo 17:6, Yesu anasema wale watu waliopewa na Mungu aliwapa jina lake, aliwadhihirishia jina lake. Kwa hizi dakika zangu mbili ambazo hata simalizi, nauliza, what name did Jesus give you people, ambao mnasema wafuasi wa Yesu wa Kristo? Akawaambia kwamba hii itieni Mungu, kwa sababu maandiko yanasema amewapa jina. Hilo jina liko wapi? Anaitwaje kwa mujibu wa Biblia?
Haya, kazi kwao.
Haya, swali imerushwa na mwalimu wa Kiislamu ex-Pastor Ibrahim, inatakiwa ijibiwe upande wa Kristo. Kwa hivyo nampatia mwalimu mwenza aweze kualika mwalimu wa Kristo mwenye kujibu swali.
Asante sana ex pastor. Wewe kweli ni ex pastor. Mungu akubariki kuwa ex. Na nafasi nataka nishukuru wote ambao mmefika. Upande wa Uislamu mmekaribisha wageni wenu, na mimi kwa niaba ya Wakristo wote ambao mnaingia katika mkutano huu. Huu mkutano si ya kwamba ni Waislamu tu, ni mkutano wa Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo tuwaalikeni wengine kule manyumbani, kule makazini kwetu, waje kupata elimu katika mkutano kama huu wa leo. Na nafasi nataka nikaribishe mwalimu wangu usimame ili uweze kujibu lile swali ambalo limerushwa pale, ili ndugu zetu wapate elimu. Asante.
Kwanza wasikilizaji Waislamu kwa Wakristo, mimi kitu ambacho nimegundua, huyu mwalimu wa pande ya Kiislamu kile ambacho anafanya, anataka tujadili kupitia kwa akili yake kuliko tujadili kupitia kwa vitabu.
Sasa yeye anasema hivi ya kwamba baba si jina, ni sifa. Hebu nipe Qur'ani 17:110. Kama tutaenda hivyo, Allah tabaki hana jina, kwa maana yale majina 99 Arrahman, hiyo yote ni sifa, si jina. Sasa ukienda kwa hivyo, si utapata hata hara majina yote 99 umenyang'anya yeye, si majina tena, ni sifa. Soma hiyo.
Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu mabano kwa jina la Allah, au muombeni mabano kwa jina la Ar-Rahmani.
Hey, sema hey, ehe, hey, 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 hey. Arrahmani maana yake nini?
Ar-Rahmani mwenye kurehemu, hiyo ni sifa,
Hiyo ni jina ama sifa? Sasa kama tutaenda na akili yake, Mungu wake atakuwa na jina?
atakuwa nameless.
Atakuwa na jina. Sasa mimi ananiuliza lile jina ambaye Yesu aliwadhihirishia watu ni jina gani? Amesoma Yohana 17:6, soma 11. Kwa nini unakuwa mvivu? Kwa nini unakuwa mvivu wa kusoma Biblia? Tena unasema ati wewe ulikuwa mchungaji ati wa uongo. Kumbe unajua hivyo. Kuna wachungaji wa kweli. Hata Allah ni mchungaji. Mtume Muhammad ni mchungaji. Sasa ukisema wachungaji wote ni waongo, si utafanya hata mtume wako kuwa si mrongo. Sasa wewe ndio ulikuwa mchungaji wa uongo kwa sababu ulikuwa unawahubiria watu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na hauna andiko. Ulikuwa unatumia andiko gani kuwahubiria? Si nimekuhoji, umetoa? Isipokuwa mdomo tupu. Kama kuna Wakristo wengine kama wewe, hata mimi nawaambia bado si wa kweli. Maana hizi tunafuata Biblia. Biblia inasema tuna Mungu mmoja anaitwa Baba. Hatuna Mungu anaitwa Baba, Mwana, Roho. Hatuna. Huyo ni wako na wao. Na wakati ulikuwa Mkristo ulikuwa muongo. Na ndio naona ulisilimu. Kama ungekuwa Mkristo wa kweli, ungekuwa kanisani mpaka wa leo. Ulisilimu maana ulikuwa muongo. Soma andiko hiyo.
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Twende. Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako
nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
Hey, Yesu alipewa jina gani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu
Yesu alipewa jina gani? Nikamwambia hivi, kuna baba wa kiroho na kuna baba wa kimwili.
Wa kimwili.
Akasema ni akili yangu. Mimi wacha nikwambie, mimi sijadiliki na akili. Mimi huwa nikisema kitu lazima niwe na ushahidi. Ushahidi huo umeniomba, mimi nakupa cash. Waibrania 12:9. Wewe kuja ukatae na andiko, kama utakataa na mdomo kafukafu. Soma hiyo.
12:9 inasema hivi, Katika 12:9, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu
Hey, inasemaje? Waibrania, na pamoja hey, tulikuwa na baba zetu tuna baba wa Endelea.
wa mwili, wa mwili. Tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi.
Hey, maliza. Walioturudi, nasi ehe, hey,
Basi si afadhali sana
si afadhali sana kujitia chini, hey, hey, hata nani?
kujitia chini, kujitia chini wa Baba wa roho zetu, Wa Baba wa roho zetu,
Hey, kwa baba wa nini?
Wa roho zetu,
Kwa baba wa roho. Sasa kuna baba wa roho, kuna baba wa kimwili. Sasa wewe ni baba wa kimwili, Mungu ni baba wa roho. Wewe wapi wewe? Nikakuhoji, Mungu wako anakubali kuitwa baba? Tangu saa hiyo yote umepewa dakika 20, umepewa dakika 10, hutoi. Wewe kazi yako tu kelele tupu. Sasa mimi ninatoa andiko, wewe umesema ile 92 sio Allah, anasema ni Muhammad. Hiyo nakupongeza. Kumbe maneno mengi iko kwa Qur'ani ni ya Muhammad, si ya Allah. Mimi nilikuwa nafikiri ni ya Allah, ndio nikasema ni yeye anasema, kumbe umegeuza leo ni ya mtume. Mwalimu wangu akakuja akasema tena anasahau, ana karatasi anaandika tena, akija hapa haya amesahau.
iko
Mimi hakuna mahali nimetoa 66:7. Hakuna, hao wote ni washahidi. Mimi hakuna Qur'ani 66:7 nimetoa. Wewe ndio usikilizi na unaandika vibaya. Nilitoa 7:180 nikasoma commentary. Commentary nikajenga hoja. Sikia nilijenga hoja gani? Wewe ulikuwa umesema sanamu haiwezi kuitwa Mwenyezi Mungu. Ulisema hivyo. Asikiliza, soma hiyo.
Inasema wakalichukua Mungu,
Hey, wakalichukua jina la nani?
wakalichukua jina la Mwenyezi Mungu, la Allah, yani Mwenyezi Mungu, wakampa Sanamu lao
La Allah, nini? Kumbe sanamu ilipewa jina gani?
La Allah.
Na yeye alikuwa amesema sanamu haiwezi kuitwaje?
Allah.
Hiyo ungepita kama wewe kidume ungepita hapo. Ulikuja kupiga misi misi.
Muda umeisha.
Imeisha.
Muda umeisha.
Anakula bahati huyu.
Asante sana Mwalimu Ndacha, amejibu swali vizuri. Na saa hii sasa tunataka Mwalimu Ndacha usiende, ama kama kuna Mkristo ambaye atauliza swali, ili aje aulize swali, Muislamu aje ajibu. Na Wakristo wote ambao mko hapa, huu ni mkutano wa amani, usiogope. Sisi tunajadili na Waislamu na hata mnaona hapa tunakunywa chai pamoja na Waislamu. Kwa hivyo karibuni, kuanzia kesho mpaka Ijumaa tuko hapa bado. Karibu mwalimu wangu.
Na kwa ajili ya wakati ningempatia mwalimu Ibrahim, je, umejibiwa? Lakini kwa sababu ya muda hiyo itakuwa ni kesho. Ni Mkristo aulize swali ajibiwe na Muislamu. Je, namuona rafiki yangu Mureithi hapa.
Asante Bwana Mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi ili nikaweze kuuliza swali. Na kabla sijauliza swali, napenda tu niweze kuwasalimu ndugu zetu katika hali ya binadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Msomaji wangu,
Niko
Zaburi 96 aya 5 na 9 aya 5.
90 inasema hivi, 99 aya yake ni ya 5, kitabu ni cha Zaburi.
Nasemaje?
Bahari
96 verse 5.
inasema hivi, maana miungu yote ya watu
Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana.
si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Kwa hivyo ni kwamba msomaji wangu, kwa hivyo Bwana ndiye aliyezifanya nini?
Mbingu.
Kwa hivyo aliyeumba jina lake anaitwa nani?
Bwana.
Swali langu 91 aya 1, aya ya kwanza na pili Qur'an sasa.
91. Inasema hivi katika 91
Nasemaje? Soma. Soma soma msomaji.
inasema hivi, naapa kwa jua
Nasemaje? Sasa ni kwamba Allah ambaye ndiye ambaye tumeambiwa kwamba ndio Mungu wa Waislamu anahapa kwa jua, tuendelee, na kwa mwangaza wake, na kwa mwezi, na unapoliandama, na kwa mchana unapojidhihirisha, na kwa usiku unapofunika, na kwa mbingu,
na kwa mwangaza wake na kwa mwezi unapoliandama na kwa mchana unapolidhihirisha na kwa usiku unapofunika na kwa mbingu na kwa aliyezijenga.
na kwa aliyefanya nini? Kwa hivyo Allah kwa mujibu wa andiko hilo msomaji amekiri ya kwamba yeye si nani?
Aliyezijenga si muumbaji.
Swali langu, nyie Waislamu, nani aliumba? Maana Allah amesema kwamba hajaumba, na kama mwalimu atakapokuja hapa atasema kwamba maneno ni ya Muhammad. Kwa hivyo tukubali, kumbe Qur'ani ni maneno ya nani? Ni maneno ya Muhammad, si maneno ya Mwenyezi Mungu. Swali langu, Allah amekubali ya kwamba hajaumba. Swali langu, nyie Waislamu mmeumbwa na nani? Mungu awabariki.
Haya, Mureithi, ubarikiwe. Abdul Karim, muda tu na huo. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua mimi nafikiri ni kufilisika, ushafilisika. Hakuna wakati wowote nilisema Qur'ani ni maneno ya Muhammad. Nilisema maneno haya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemfunulia wahai mtume wake, na mengine kama hii ya kuapa tumefundishwa kupitia hiyo wahai kwamba inaposema na hapa kwa aliyeziumba mbingu na ardhi, Muislamu yoyote anajua hawezi kuapa kwa miti, hawezi kuapa kwa vitu vingine, ataapa kwa aliyeziumba mbingu na ardhi. Hiyo tunafundishwa sisi kuanzia kwa mtume, si kusema ni maneno ya Muhammad. Sasa msije mkaanza mna twist mpaka maneno yangu, ndio Biblia mtaelewa kweli. Na niko hapa hapa, hata sijaondoka. Sasa nauliza, aliyeumba sisi Waislamu ni wakina nani? Hiyo pia ni swali. Mwenyezi Mungu. Nafikiri nishajibu mwenyekiti, sina hata haja ya kunini. Au Waislamu mwenye hakuumbwa na Mungu, Mwenyezi Mungu abebe mkono juu. Waislamu wangapi mliumbwa na Mwenyezi Mungu? Mkono juu. Hiyo pia ilikuwa swali.
Bwana mwenyekiti, mimi naona hata sina haja ya kuchukua dakika bwana. Salamu alaikum.
Ndio sababu nikasema Mureithi. Yaani hiyo jina Mureithi imekuita, ungeelewa kwamba hakuna kitu umefanya. Pengine kurudisha ulize swali, lakini kabla hiyo Sheikh Abdulkarim Muhammad ako na ujumbe kidogo kwa Waislamu kwa muda mfupi, kisha Muislamu usiondoke mahali umekaa. Sheikh Sharifu atufanyie dua. Amefika, amechoka, lakini ombeni subra insha Allah taala kwa ajili ya dua baada ya ujumbe wa Sheikh Muhammad Abdul Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi, wakati natoka na Sheikh Sharif moja katika nyumba moja kule Nyali, tunakuja kwenye muhadhara, kuna maneno kaniambia, na hapa Allah akijalia, hapa hizi siku tano hizi inshallah, hizi siku tano inshallah, basi tunaomba tuondoke na Wakristo 30, 40, 50 waingie katika, semeni inshallah. Pia kuna dua atafanya, kwa sababu shekhe wakati tunakuja nilimwambia Sheikh Sharif, katika nchi yetu ya Kenya mwezi wa 8 tutakuwa na uchaguzi, kwa hivyo pia tufanyie dua.